Wa Afrika. Ndugu zanguni, kwa miaka mitatu minne tumekuwa tukipitia wakati mgumu kweli kweli. Timu yetu ilikuwa inasuasua, lakini mabadiliko makubwa ambayo tumeyafanya ndani ya msimu huu, kumleta Kamara, kumwongezea ubora Kapombe, ubora Shabalala, kumleta Inspector Karaboue Chamou, kumleta Abdulrazak Hamza, Mpanzu, Kibu kuongezewa mkataba na ubora, Mukwala, Mutale, imeleta afya kubwa sana ndani ya timu yetu, na ndio maana hivi sasa tunaangalia mechi bila wasiwasi, na kila tukimaliza mechi lazima watesi wetu wateseke na waanze kumlaumu mwamuzi. Na tuliwaambia mwaka huu mtalaumu kila kitu, mwaka huu mtazungumza na milango yao yote ya fahamu. Umeshabaki mmoja tu kwenda kutoa mlio, lakini mengine yote imeshazungumza hivi sasa, na bado mnyama tunaendelea kupiga kichwani mpaka tuchukue makombe hayo mawili yaliyobaki, NBC na CRDB. Kimsingi ni kwamba walizoea kutuchezea, wakataka kutupanda kichwani. Baada ya kufanya mabadiliko kwenye timu yetu, hivi sasa kila mmoja anaona joto ya jiwe kutoka Simba Sports Club. Na ndugu zangu, niwaambie tu, huu ulikuwa ni msimu wa kwanza wa kujenga timu yetu. Tayari tumeshaijenga, tunamalizia ligi na mashindano hapa. Tutakwenda kufanya maboresho kidogo sana kwenye kikosi chetu, na mnayemtaka atakuja. Wakishafika hao sasa, kazi ya msimu ujao ndio itakuwa balaa zaidi ya hii ambayo tumeifanya msimu huu. Kwa hiyo raha mnazozipata msimu huu wana Simba, mwakani itakuwa ni maradufu zaidi, na kero mnazozipata wapinzani wetu msimu huu, mwakani ndio itakuwa vilio zaidi. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela. Ubaya ubwela baada ya kupata huduma nzuri katika hospitali ya Haydom, akajifungua mtoto anaitwa Sicheki na Wowote. Huyo ndo hatari zaidi. Huyo Sicheki na Wowote huwa haangalii nyuma. Sicheki na Wowote anaweza akakuzika ukiwa mzima na wala asijali chochote. Sasa ubaya ubwela kidogo ana huruma huruma, lakini Sicheki na Wowote huyo ndo hatari kweli kweli. Huyo ndo tunamtumia kumalizia mechi zetu hizi ambazo zimesalia. Ndugu zangu wana Haydom, mshereheshaji hapa tuchako hujaniambia. Afisa habari, AHMED ALLY wa Haydom amesema nije kuzindua tawi hili. Nami niseme tu kwamba ombi hilo nimelipokea. Nitakupa namba ya mkurugenzi wa matawi na mashabiki na wanachama, atakupa mwongozo, na baada hapo tutapanga tarehe ya kuja kufanya uzinduzi rasmi wa tawi letu hili. Kwa hiyo mjiandae ndugu zangu viongozi, tukija tuje tufanye uzinduzi mkubwa, Haydom yote hii itikisike, ipasuke. Ni lazima wabaya wetu wajue ya kwamba Simba tupo Haydom. Kwa hiyo tutafanya sherehe kubwa sana hapa ya uzinduzi na jambo litakwenda vizuri. Lakini ombi langu la mwisho, kwenye risala yako hapo nimesikia kwamba mmekuwa mkifanya shughuli mbalimbali za kijamii katika hospitali ya Haydom. Ni jambo jema sana. Kwanza, kuanzia sasa wanasimba mnapaswa kuelewa ya kwamba ile hospitali ni ya kwetu. Kwa hiyo mna kila sababu ya kuitunza na kuihudumia. La pili, kwenye Simba Week kuelekea Simba Day, safari hii nendeni mkajitolee damu pale katika hospitali ya Haydom. Kuna wanasimba wengi sana hapa, kila mmoja akajitolea damu katika hospitali ile atakuwa ametoa mchango mkubwa mno kwa hospitali ile Na damu ile itakwenda kama sio kukusaidia wewe mwenyewe, basi kumsaidia mtu mwingine wa karibu katika jamii yako hii ya Haydom. Kwa hiyo pamoja na kwamba mnakuwa mnapeleka misaada mbalimbali kwa mama na watoto na wagonjwa, lakini vile vile safari hii mfanye zoezi la kutoa damu. Na zoezi la kutoa damu halina madhara yeyote yale. Na nimeona wengi mna afya nzuri, ukitoa wewe msemaji kidogo una wasiwasi, lakini wengi afya zao ziko sawa sawa. Kwa hiyo muende mkajitolee damu. Mimi kwa mwaka natoa damu mara hizi mara mbili, kwenye wiki ya Simba na tunapoanza michuano ya kimataifa, na sijawahi kupata shida ya aina yoyote. Kwa nyinyi mara hii mara moja kwa mwaka, kila mwezi wa 8 twendeni tukatoe damu. Tunasisitiza hili kwa sababu tunafahamu uhaba mkubwa uliopo katika hospitali zetu kwenye eneo hili la damu. Kwa hiyo tulibebe hilo, twende tukachangie damu. Hili jambo tusilichukulie juu juu, tulivae, tulibebe, tulione ni la kwetu kweli. Hata kama huwezi kukimbia, ni mnene kama jamaa yangu hapo, lakini toa mnene, lakini toa mchango wako kwa ajili ya kufanikisha maboresho ya hiyo hospitali. Hiyo hospitali imejengwa na mzungu, si ndio bwana? Akatukabidhi sisi wa Tanzania na ametukabidhi sisi wana Simba. Hospitali yetu hiyo. Kwa hiyo tunabudi wa kuitunza na kuiendeleza hiyo hospitali. Mzungu, wazungu wakitaka kuendelea kuchangia wanaruhusiwa, lakini sisi ndio tunapaswa kuguswa zaidi na hospitali hii. Na tuna hospitali kubwa, hospitali nzuri ambayo inahudumia mikoa mingi zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kuifanya iwe hospitali ya kisasa zaidi. Kwa hiyo mbio ni tarehe 31, na tarehe 31 hiyo hiyo tuna mchezo Babati. Kwa hiyo tunakimbia kwanza, tukimaliza hapo, na mbio ni asubuhi, hakunaga mbio za mchana. Mbio ni asubuhi. Tukimaliza kukimbia tunaingia mgari, safari tunaelekea Babati, tunakwenda kumnyonyoa mtu mnyama anaingia zake fainali. Kama hauwezi kukimbia, toa mchango wako, changia fedha yako hapo asubuhi, wewe njoo zako Babati, waache wenye afya wakimbie. Ukirudi utapewa matokeo, nani kashinda, nani kawa mwisho. Lakini lengo sio kumtafuta wa kwanza na wa mwisho, lengo ni kuboresha huduma za afya katika hospitali yetu ya Kilutheri ya Haydom. Hilo ni la kwanza. La pili, tarehe 31 tuna mchezo mgumu sana dhidi ya ni jirani zenu mpo Wewe ni Singida au? Ni mchezo mgumu kwa maana ni ngumu kumfunga mtu mara mbili ndani ya muda. Unamfunga lakini ndani ya muda mfupi lazima itakuwa na ugumu wake, kwa sababu tayari tumecheza jana, yapo makosa ambayo ameyafanya, anakwenda kuyafanyia kazi ili tarehe 31 awe na mchezo mzuri ya ule ambao umepita. Kwa hiyo kila mwana Simba wa hapa Haydom atambue ya kwamba tuna mchezo mgumu kweli kweli. Lakini tunapozungumzia ubora ama standard, sisi na Singida ni mbingu na ardhi. Tumewaacha mbali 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 kweli kweli, tena mbali sana. Na tena mbingu yenyewe ninayozungumzia hapa sio hii tunayoiona, ni mbingu ya saba. Na ardhi tunayozungumzia hapa sio hii tunayokanyaga, ni ardhi ya saba huko chini kabisa kwenye magma huko, kwenye mavolkano huko ndio wanapatikana wao. Kwa hiyo ni mbali mbali kweli kweli. Lakini kwenye mpira Kila kitu kinawezekana, inategemea mpinzani siku hiyo ameamkaje na nyinyi siku hiyo mmefanya makosa gani, na hatimaye mnaweza mkaadhibiwa. Lakini sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambao tutachukua tarehe 15 ya mwezi wa 6 na kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB tarehe 15 ya mwezi wa 6. Tuna mchezo wa dabi. Mchezo huu una option mbili. Wakija tunachukua ubingwa, wasipokuja tunachukua ubingwa. Kwao hakuna hafadhali. Ndio hiyo anasimama, ukisimama nchale, ukinama nchale. Kwa hiyo wakija sisi tunachukua ubingwa tarehe 15, wasipokuja tunachukua pointi 3 na magoli 3, mnyama anakuwa bingwa, kazi inakuwa ni nyepesi namna hiyo. Wachague wao sasa wanataka kuchukua ubingwa kwa njia gani, wasuse ama waje tuchukue ubingwa kiulaini. Huo ni kwenye upande wa NBC, hesabu zetu zimeshakaa sawa sawa. Kwenye ligi kuu, kwenye kombe la shirikisho la CRDB ndio tunakwenda kupepetana na Singida siku ya Jumamosi. Hatusumbui na yeye, tushampelekea moto mara hizi, bado mara moja kesho kutwa Jumamosi tuwe tumemfanya kama samaki, unakula huku unapindua huku, walete 3-0. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujipange, twende tukaipe support timu yetu ya Simba, twende tukampeleke moto, twende zetu fainali. Na fainali tunaitaka sana, kwanza kwa sababu tunataka ubingwa wa CRDB, lakini pili kuna mtu tuna shida naye kwenye hatua ya fainali. Sisi ndio timu bora mpaka muda huu nazungumza nanyi ndugu zangu wana Haydom, na hilo linathibitishwa na mafanikio ambayo tumeyapata kwenye michuano ya CAF msimu huu. Wengine wote waliishia hatua ya makundi, wengine wakaishia hatua za awali. Mnyama Simba tumefika mpaka fainali, na yaliyotokea mmeyaona. Vinginevyo mnyama alikuwa anachukua ubingwa juzi tarehe 25 pale Amani. Lakini hatujakata tamaa na wala hatujavunjika moyo. Tunachukua hilo kama somo, tunajipanga zaidi kwa msimu ujao. Ndiyo maana tunasema hii tunabeba, tunaiongezea neno pale mwakani. Hii tunabeba mwakani, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kupigania tena ubingwa.